Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Wakati huu mjadala wetu tunatazama jinsi China na Urusi zilivyozidisha uhusiano na mataifa ya Kiarabu na jinsi Marekani inavyonyimwa usingizi. Basi endelea kuwa nami uweze kufahamu mengi juu ya hili. Urusi na Uchina zinaondoa Marekani katika Mashariki ya Kati, kwa maana zimeiondoa nchi hiyo kutokana na ushawishi wao katika nchi hizo za Kiarabu na eneo zima la Mashariki ya Kati. Mandhari ya kimkakati ya Mashariki ya Kati inabadilika kwa kasi, lakini haipendelei Marekani kama mwagizaji mkuu wa jadi katika eneo hilo ama mtegemewa mkuu katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Kuendelea kwa uhusiano wa kihasama kati ya Marekani na Iran na hali ya wasiwasi inayozidi kuongezeka ya mataifa ya Kiarabu ya eneo kuhusu kutegemewa kwa Washington kama mshirika kumeongeza uwanja wa Russia na China kupanua nyayo zao za kimkakati katika eneo hilo. Wakati Iran ikiwekewa vikwazo vingi na Marekani, Urusi imetumia nafasi hiyo kuhakikisha inakuwa mhusika mkuu ama mshirika mkuu katika eneo hilo la nchi hiyo. Lakini China ambaye ni mshirika wa Urusi ikatumia njia nyingine ya kuwa karibu sana na nchi ya Saudi Arabia ambayo ndio kiongozi katika mataifa hayo ya Kiarabu. Na katika hili China imehakikisha mzozo uliokuwa wa siku nyingi kati ya Iran na Saudia unaisha, na sasa mataifa hayo yanaishi kama ndugu, yanaishi kama marafiki, yamekuwa na ushirika pia. Hata hivyo, Urusi na China imehakikisha kwamba inayaunga mkono mataifa hayo na kuyaunganisha katika umoja wao wa BRICS. Ikumbukwe Saudia pamoja na Urusi ni katika nchi zilizo katika wanachama wa OPEC Plus, wazalishaji wakuu wa mafuta ulimwenguni, na hii imeipa nafasi Urusi kuwa moja kati ya washirika wa kutegemewa sana na nchi ya Saudia. Hata hivyo, Urusi na China zimezidi kupanua nyayo zao za kimkakati katika eneo hilo na maendeleo kadhaa yamekusanyika ili kutikisa msimamo wa Marekani. Muhimu zaidi ni pamoja na mwinuko mkubwa katika ushirikiano wa kimkakati wa Rusho-Iran na Sino-Iran, kwa maana Urusi na Iran na China na Iran. Ushirikiano wa kibiashara wa kijeshi kati ya Iran na Urusi haujawahi kuwa mkubwa zaidi, lakini wakati wa kipindi hiki cha vita ushirikiano huo umezidi kukua kila kukicha. Kiasi cha biashara yao baina ya nchi hizo mbili kilipanda kutoka dola bilioni 4 mwaka 2021 hadi dola bilioni 40 mwaka uliofuata, kwa maana mwaka wa vita ulioanza wa Urusi na Ukraine. Hata hivyo, Iran imeuza silaha zake kwa Urusi, silaha aina ya ndege za kamikaze hata kabla ya vita. Lakini haya yanajiri kutokana na makubaliano ya ushirikiano wa miaka 20 ambayo pande hizo mbili zilitia saini Machi mwaka 2021. Wakati huo huo, na kikubwa zaidi, ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Iran umefikia kilele kipya. Ingawa Urusi imekuwa muuzaji mkuu wa silaha wa Iran kwa miaka mingi, mwaka 2022 iliashiria hatua mabadiliko na Iran iliagiza ndege 24 za kivita za Sukhoi Su-31 Flanker-E ambazo ziliripotiwa kwa gharama ya dola bilioni 10 kwa zaidi ya miaka 40. Na jeti hizi ni za juu zaidi katika safu ya jeshi la Urusi na zimetumika sana katika shambulio la mabomu la Ukraine. Hii inaonekana kuwa sehemu ya makubaliano ambayo Iran imewasilisha mamia ya ndege zisizokuwa na rubani kwa Urusi ambazo zimetumika katika mapambano huko nchini Ukraine. Lakini ukiachana na hayo, Urusi na China imeialika nchi ya Saudi Arabia, Iran na mataifa mengi ya Uarabuni katika mkutano wao wa BRICS ambao umetamatika siku ya jana huko Afrika Kusini, mkutano uliowakutanisha mawaziri wa mambo ya nje wa umoja huo wa BRICS. Hata hivyo, baadhi ya mataifa katika Uarabuni yanataka kujiunga na BRICS ambayo inaunganishwa na mataifa makubwa ya Urusi pamoja na China, na lengo kubwa la mataifa hayo ni kuhitaji dhamana ya kiulinzi zaidi kutoka BRICS, lakini pia dhamana ya uchumi wao hasa katika mambo ya kibiashara katika mataifa hayo. Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, Iran, Uturuki na mataifa mengineyo yanataka na yameomba Kuunganishwa katika BRICS. Lakini kutokana na hili, Marekani sasa inakosa usingizi, na hivyo waziri wake wa mambo ya nje Bwana Antony Blinken anapanga safari ya kuzuru Saudi Arabia wiki ijayo, ikiwa ni safari yake ya kwanza katika ufalme huo tangu Teheran na Riyadh kukubaliana kuanzisha tena uhusiano wa kidiplomasia katika makubaliano yaliyosimamiwa na Beijing. Hii ni kutokana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ambayo ilisema siku ya Ijumaa kwamba mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani atakutana na maafisa wa Saudia na kuhudhuria mazungumzo ya Baraza la Ushirikiano la Ghuba GCC wakati wa ziara yake ya kuanzia Juni 6 mwaka huu. Blinken anatazama ushirika unaozidi kuongezeka kati ya mataifa ya Urusi pamoja na China juu ya nchi hiyo ya Saudi Arabia na mataifa mengine ya Kiarabu, wakiona kwamba ushirika huu ni ushirika ambao umezidi kukua kila kukicha, na hivyo kuna haja ya kuhakikisha wanaendelea kuwa na mzizi katika taifa hilo. Blinken atajadili ushirikiano wa kimkakati wa Marekani na Saudia katika masuala ya kikanda na kimataifa na masuala mbalimbali ya nchi mbili, ikiwa ni pamoja na ushirikiano wa kiuchumi na usalama, Wizara ya Mambo ya Nje ilisema katika taarifa yake. Hata hivyo, Marekani ilishtushwa na taarifa iliyotolewa na OPEC Plus inayoongozwa na Saudi Arabia na Urusi kwamba watapunguza uzalishaji wa mafuta. Hili liliwafanya wawe na mtazamo tofauti kwamba pengine Saudi Arabia inaanza kujitoa taratibu katika ushirika wake na Marekani. Ingawa Marekani ilionya kuhusu hilo, lakini Saudia ilisimamia msimamo ambao upo chini ya OPEC Plus ambayo Urusi ni moja kati ya wanachama. Ikumbukwe Saudi Arabia ndiye mzalishaji mkuu wa mafuta ulimwenguni ikifuatiwa na Urusi. Lakini pia Urusi ni mzalishaji nambari 1 wa gesi ulimwenguni ikifuatiwa na Saudia, na hivyo wote katika OPEC ni kama wamekuwa marafiki. Lakini zaidi ni wakati huu ambao Saudia inaomba kuwa sehemu ya wanachama wa BRICS na imeshiriki katika mkutano huko Afrika Kusini uliowakutanisha mawaziri wa mambo ya kigeni. Na hata pembezoni mwa mkutano huo wa BRICS, Saudi Arabia na Urusi zilifanya mazungumzo ambapo Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi, alimwambia mwenzake wa Saudia kwamba wanapaswa kuwa na muungano ambao utaimarisha zaidi hali ya uchumi ya mataifa yao. Hata hivyo, Blinken ambaye atazuru huko nchini Saudi Arabia anatazamiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa muungano wa kimataifa dhidi ya kundi la kigaidi la ICC ili kulishughulikia tishio linaloendelea la ICC na kudhibiti dhamira ya kuhakikisha kushindwa kwake katika huduma. Lakini pia maafisa wa Marekani wamesisitiza mara kwa mara kujitolea kwao kwa muungano na Saudi Arabia na kwa usalama wa ufalme huo tangu makubaliano ya kuhalalisha ya Riyadh na Teheran. Pia wamekaribisha kwa uangalifu ukaribu huo na bado wanaiona Teheran kwamba ni nchi tishio kwa katika nchi za Kiarabu. Kwa mtazamo wetu, chochote ambacho kinaweza kusaidia kupunguza mivutano, kuepuka migogoro na kuzuia kwa namna yoyote vitendo hatari au vya kuleta utulivu vinavyofanywa na Iran ni jambo jema, Blinken alisema mwezi Machi baada ya makubaliano hayo kutangazwa. Hivi karibuni Saudi Arabia na Marekani zimekuwa zikishirikiana nchini Sudan ambako zimeshinikiza kusitishwa kwa mapigano kati ya pande hizo zinazozozana za nchi hiyo ya Kiafrika, ingawa bado hawajaweza kukamilisha ajenda yao hiyo. Taarifa ya Ijumaa iliyotangaza ziara ya Blinken haikutaja Yemen, ambapo Washington inasema imetetea kumalizika kwa mzozo wa miaka mingi unaoihusisha Saudi Arabia na washirika wake dhidi ya waasi wa Houthi na nchi hiyo ambao wanashirikiana na Iran. Na hivyo ndicho kinachoifanya Marekani kuieleza Saudia kwamba inapaswa kuwa makini katika ushirika wake na Iran. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, basi hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, ni kwamba Marekani inakosa usingizi kutokana na ushirika wa Urusi na China katika mataifa ya Kiarabu na mataifa mengine, na hasa wakati huu ambapo mataifa hayo ya Uarabuni yanapotangaza kuungana na mataifa ambayo yana uhasama na Marekani, lakini zaidi kutaka kujiunga katika umoja wa BRICS. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein.